Hii ni Sports Update na leo ni Simba ambao wapo hapa jijini Dodoma wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao kesho wanatarajia kupapatuana na Dodoma Jiji. Na kama ulivyoona performance ya wachezaji hapa uwanjani wakiwa wanafanya mazoezi, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo kwenye kikosi siku hii ya leo. Tulimtafuta Bernard Morrison hakuwepo katika uwanjani hapa akifanya mazoezi. Tuliwauliza viongozi lakini haukuwa na jibu lolote. Lakini baada ya mazoezi haya tulipata bahati ya kuzungumza na kocha msaidizi SuleimanMatola kile ambacho alichotuambia.
Tumeingia salama Dodoma kabisa, tunajua tuliweza kufunga katika game yetu iliyopita. Kwa kweli jiandaa kuhakikisha kwa kweli kesho tunapata alama tatu katika mechi muhimu kabisa. Hili ni vitu vidogo vidogo kwenye finishing na vitu vidogo vya kwenda kucheza, lakini nafikiri leo tumeweza kufanyia kazi vitu vile ambavyo vilikuwa vina makosa katika game iliyopita, na imani kabisa kesho vitakuwa vitu vizuri na kuweza kupata matokeo katika game. Kapombe alipata matatizo ya enka katika game iliyopita, na kesho hatakuwa katika sehemu ya kikosi, kwa hiyo hatutakuwa naye katika mchezo wa kesho. Najua mashabiki wanaumia, hata sisi tunaumia kiukweli, na sisi hatupendi kuumiza mashabiki wetu, inatokea. Lakini naweza kusema kwamba tunarekebisha katika game ya kesho, na tunaomba waje watupe support kwa wingi, na sisi tutahakikisha kwamba tunawarudishia furaha yao ambayo walikuwa nayo katika klabu yetu. Nafikiri tumeona makosa yaliyofanyika, tumefanya marekebisho leo na tumefanya movement. Kwa hiyo nafikiri game ya kesho itakuwa nzuri na tutapata matokeo.
Mimi sina la ziada kutoka hapa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, na hapa tulikuwa tunaifuatilia stori ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huo utapigwa kesho majira ya saa 10. Usisahau kusubscribe na kulike page zetu mbalimbali kupitia Facebook na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kusubscribe YouTube Ink Media. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud.